الله العلي العظيم. وبلغ الرسول النبي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الذاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم انفعنا بالقرآن وعمنا بالغفران. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وفهمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على النحو الذي يرضيك عنا، واجعله حجة لنا لا حجة علينا يا رب العالمين، وتمم به نعمك علينا يا أرحم الراحمين. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما صليت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم، وبارك على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد كما باركت على سيدنا إبراهيم وعلى آل سيدنا إبراهيم في العالمين إنك حميد مجيد. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قالوا يا نوح قد جادلتنا فأكثرت جدالنا فأتنا بما تعدنا إن كنت من الصادقين. قال إنما يأتيكم به الله إن شاء وما أنتم بمعجزين، ولا ينفعكم نصحي إن أردت أن أنصح لكم إن كان الله يريد أن يغويكم، هو ربكم وإليه ترجعون. أم يقولون افتراه، قل إن افتريته فعلي إجرامي وأنا بريء مما تجرمون. وأوحي إلى نوح أنه لن يؤمن من قومك إلا من قد آمن فلا تبتئس بما كانوا يفعلون. صدق الله العظيم. Tumeeleza kisa cha Nabii Nuh alayhi salam, mtume wa kwanza aliyetumilizwa kwa watu waliofanya shirki wa kwanza ulimwenguni, kama tulivyoeleza karni 10 zilizopita baada ya Nabii Nuh, yani kabla ya Nabii Nuh, kuanzia Nabii Adam alayhi salam mpaka Nabii Nuh, karne 10 zilikuwa ni karni ya tauhid. Watu hawakuingia katika shirk wala hawakutoka katika tauhid. Baada ya Nabii Idris alayhi salam na watu wakaendelea kukaa katika hali ya tauhid, akatumilizwa Nabii Nuh alayhi salam kwa sababu ya shirki iliyopatikana ya kuabudu masanamu kama tulivyoeleza. Nabii Nuh alayhi salam alizungumza na watu wake na kujitambulisha kwamba yeye ni mtume wa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kwao, na akajaribu kuzungumza nao kwa kila sampuli, na akaendelea kuwalingania kama tulivyoeleza katika sura nyingine, Surat Nuh. Mola Subhanahu wa Ta'ala akitusimulia habari ya Nabii Nuh, qala rabbi inni da'awtu qaumi laylan wa nahara falam yazidhum du'ai illa firara. Akawa anawalingania watu wake huku akimshtakia Mola Subhanahu wa Ta'ala kwa njia ya tadarru na kwa njia ya kumuomba Mola Subhanahu wa Ta'ala amsaidie katika jukumu alilopewa la ulinganifu. Akawa anamueleza Mola Subhanahu wa Ta'ala, nimewalingania usiku na mchana, lakini wao hawazidi isipokuwa kunikimbia na kunikanusha, mpaka wakawa ni wenye kuweka vidole vyao kwenye masikio yao, hawataki kusikia. Wastaghshaw thiyabahum wa asarru wastakbaru istikbara. Hii ndio ilikuwa ni kazi au hali ya qaumi Nuh. Mola akiendelea kutufahamisha wale watu mwisho walipoona kwamba hawana huja na muda umeendelea na Nabii Nuh hachoki kuwalingania, aliwalingania miaka 950. Miaka 950 Si sawa na hata siku 95, hata siku pia 950 bado ni nyingi. Kaif ikiwa ni miaka 950. Wewe ukipewa jukumu la kulingania siku 90 peke yake, ukawa hujapata wa kukusikiza ama wa kukuamini, siku 90 tu, miezi mitatu, lazima utakuwa katika hali ya dhiki na hali ya hamu na dhiki na tafash, na unaweza ukaamua hata usiendelee tena. Sasa aliyelingania miaka 950 je? Na mazungumzo yakawa ni hayo kwa hayo, yeye hachoki na wale nao hawachoki. Mwisho Nabii Nuh akiendelea kuwalingania, wakamwambia qalu ya Nuhu qad jadaltana fa aktharta jidalana fa'tina bima ta'iduna in kunta minas sadiqin. Ya Nuh, umetujadili ukafanya mjadala wako umekuwa mwingi kwetu sisi, yani umerefusha sana mjadala. Basi sasa hebu tupe hiyo adhabu ulotuahidi kwamba kuna adhabu, tupe hiyo adhabu sasa, maana muda umerefuka, miaka 950 watu wanazungumziwa tu, wanazungumziwa tu, hawaamini. Mwisho wakamwambia sasa tupe hiyo adhabu. Nabii Nuh alayhi salam, kwa kuwa al-amru laysa biyadihi, amri haiko mkononi mwake, aliwaambia qala innama yatikum bihi Allahu insha, anayewaletea adhabu ni Mola pale atakapo yeye. Akiamua kuwaletea adhabu, Mwenyezi Mungu mwenyewe atawaletea adhabu, haiko kwenye mkono wangu. Wama antum bimu'jizin, wala hamutoweza kushinda nyinyi adhabu hiyo, wala hamutomshinda Mola subhanahu wa ta'ala iwapo atawateremshia adhabu. Wala yanfa'ukum nushi, wala nasaha zangu haziwasaidii, haziwanufaishi tena, maana muda umerefuka na hawataki kumsikiza. In aradtu an ansaha lakum, hata nikitaka tena kuwanasihi, nasaha yangu haiwasaidii tena wala haiwanufaishi tena. In kana Allahu yuridu an yughwiyakum, ikiwa Mola ataka kuwapoteza na kuangamiza, mimi hata nikawanasihi nitawasaidia na nini? Huwa rabbukum wa ilayhi turja'un, yeye ndiye mlezi wenu na kwake yeye ndio mutaregeshwa. Kwa hiyo yeye ndio mwenye amri, mimi kazi yangu ni kufikisha na kubalighisha, na nimebalighisha. Sasa al-amru ni kwa Mola subhanahu wa ta'ala. Am yaquluna iftarah, ama wanasema kwamba huyu ni mzushi amezua. Kama vile mtume walimwambia namna hiyo. Kila mtume anaambiwa wewe umezua, wewe umezua bwana, wewe ni mzushi tu. Atawasau bihi, kama vile wamehusiana, kila atakayekuja mtume aambiwe wewe umezua, ni mzushi. Am yaquluna iftara, ama wanasema kwamba huyu amezua Nabii Nuh. Qul, sema, in iftaraituhu fa alayya ijrami, ikiwa nimezua basi dhambi ya hilo kosa la kuzua itanipata mimi, haiwapati nyinyi. Wa ana bari'un mimma tujrimun, na ikiwa nyinyi ndo ni wenye kufanya ubaya wa kukanusha, basi mimi niko mbali na huo ubaya wenu. Kama nimezua basi niacheni hiyo adhabu ya kuzua inipate mimi, haiwapati nyinyi, na nyinyi mtakuwa mko mbali na hiyo adhabu. Na ikiwa nyinyi ndio wabaya, basi mimi niko mbali na huo ubaya wenu, endeleeni nao. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala anatufahamisha, wa uhiya ila Nuhin, akapelekewa wahyi Nabii Nuh alayhi salam, annahu lan yu'mina min qaumika illa man qad aman, hakuna tena wa kuamini. Nabii Nuh anaambiwa hakuna tena wa kuamini, yani hakuna atakayeamini, lan ya kukanusha kabisa. Lan yu'mina min qaumika illa man qad aman, wale walioamini tu ndo wameamini, basi mwingine usitarajie kuwa wataamini. Fala tabtais bima kanu yafalun, usihuzunike na hayo wanaoyafanya. Yani Mwenyezi Mungu anateremsha wahi kwa mtume wake, anamwambia hakuna tena wa kukuamini, tosheka na hao waliokuamini tu, usitarajie wengine kuamini. Tayib, walikuwa ni wangapi walioamini kwa miaka hiyo yote? Miaka 950 ni watu 80 tu. Watu 80 ndo walomwamini Nabii Nuh kwa miaka 950. 80. Bali wengine wanasema ni aqallu min dhalik, Walikuwa ni wachache zaidi, hata hawafiki kamwe hiyo 80. Juhudi yote ya kulingania usiku na mchana na miaka yote, miaka 950, na bidii yote alofanya, asrartu lahum wa a'lantu lahum, yote hayo 80 nafar wakamwamini, na Mola akamwambia hakuna tena wakuongezeka, ni hao tu. Sasa basi kuna kazi utapewa wewe sasa, wachana na wao kwa sababu hawatoamini. Mola ashaona subra yako ulivyokuwa ni mvumilivu wewe katika kulingania. Wasna'il fulka bi'ayunina wa wahyina, sasa tengeneza jahazi kwa mtizamo wetu sisi, ndio wenye kukutizamia na kukuangalia namna ya kufanya. Wa wahyina, na kwa ufunuo wetu, yani sisi ndio tutakuteremshia wahi, tengeneza hivi, weka hivi, yani jahazi ya kutengenezwa na Mola kupitia mtume. Walillahi almathalu al'a, Mwenyezi Mungu hapigiwi mifano ya wanadamu, lakini ukiambiwa jengo hili kuna director na engineer wa kuweza kusimamia, kisha mafundi ni nyinyi, tengenezeni sasa chini ya usimamizi wa engineer ambaye ni hodari katika ujenzi. Bila shaka jengo hilo litakuwa ni madhubuti zaidi, kwa sababu umewachagua watu ambao ni wa kisawasawa na mafundi wenyewe wanasimamiwa na engineer ambaye wakikosea anawarekebisha. Sasa huku Mwenyezi Mungu ndio mwenye kusimamia haswa utengenezaji wa jahazi, na mtengenezaji ni mtume wa Mungu ambaye ni Nuhu alayhi salam. Anaambiwa tengeneza jahazi kwa macho yetu, yani kwa mtizamo wetu ndio tunakutizama unatengeneza vipi, kwa uchungaji wetu tunakuchunga wewe namna ya kutengeneza, wa wahyina, na kwa wahi wetu sisi ndio tutakuteremshia wahi, ufanye hivi na ufanye vile. Wala tukhatibni fil ladhina dhalamu, na kazi ya jahazi ikiadia, ikiwa tayari, usiniite kwa wale waliodhulumu. Usiniambie ya Rab fulani, ya Rabbi fulani aokolewe. Usinizungumzie, muda umemalizika. Innahum mughraquna, wao watakuwa ni wenye kugharikishwa tu. Jambo zito hilo. Mwenyezi Mungu mpaka anatoa onyo, usinizungumzie kuwaombea waliodhulumu, wawache wao, watakuwa ni wenye kuangamizwa tu. Lakini sual, wakati Nabii Nuh anaamrishwa kutengenezwa jahazi, ilikuwa hakuna miti. Wanatarehe wanasema hata miti ilikuwa hakuna ya kuweza kutengenezea jahazi kiasi hicho. Wengine wamesema aliwahi kumeza miti kabla ya hapo kwa mambo yake ya kawaida tu, kwa mazingira tu, kuhifadhi mazingira. Lakini ulama wengine wanasema ilikuwa hakuna miti ya kuweza kutengeneza jahazi. Miti iko ya kawaida, lakini miti midogo midogo ambayo haitofaa kutengenezea jahazi namna alivyotaka Mola. Ikabidi aanze kulima miti sasa, na akaanza moja kwa moja baada ya miti kuwa tayari kuingia kutengeneza jahazi, na ilikuwa ni miti mikubwa sana, jahazi ambayo itabeba watu wote na viumbe vyote vilioko ardhini kwa wakati ule wa Nabii Nuh. Kila sampuli ya wanyama watachukuliwa wawili, ng'ombe wawili wa kiume na wa kike, mbuzi wa kiume na wa kike, kondoo wa kiume na wa kike, wanyama wote mpaka ndege pia watachukuliwa mbegu mbili mbili, kwa sababu maisha haya yatamalizwa, yataenda kuanza maisha mengine kwingine. Ikasemekana akatengeneza jahazi ya tabaka tatu, tabaka ya chini, tabaka ya katikati na tabaka ya juu. Wanyama wanaofanana wote, ndege wa kufanana wakapelekwa tabaka ya chini. Wadudu wale wanyama wa sumu kama kina nyoka na wengineo, sasa sampuli zao wakawekwa tabaka ya katikati. Wanadamu wakawekwa tabaka ya juu. Hii ilikuwa ni jahazi ya kipekee iliyobeba viumbe tofauti. Na kwenye ndege kuna ndege kila sampuli mbili mbili, na kwenye nyoka na wenzake sasa wale wa kuuma wale, kila sampuli wamewekwa mbili mbili. Itakuwa ni mazingira hali gani? Kisha watu wako katika tabaka ya juu. Jahazi hii inatengenezwa kwa kazi hiyo. Alipoanza Nabii Nuh alayhi salam kuanza kukata miti na kutengeneza jahazi, jahazi kubwa namna hiyo, ulama wanasema ilichukua muda si chini ya miaka 10 kutengenezwa. Jahazi peke yake kutengenezwa, na mtengenezaji ni mmoja peke yake, Nabii Nuh alayhi salam.
Yeye ndo akate miti, yeye ndo achonge miti, yeye ndo atengeneze misumari, atengeneze kamba, miti ipangwe, igongewe. Tabaka tatu ilichukua miaka 10. Kunayo project ya kufanywa hata zaidi ya miaka 10, hata kwa ulimwengu wa sasa. Unaweza ukatengeneza wewe jengo fulani kwa miaka 10 mathalan, au city fulani ikatengenezwa kwa miaka kadhaa. Ni project zinafanywa. Nabii Nuh akawa ni mwenye kutengeneza jahazi, na Mola ashampatia amri sasa, hakuna kurudi nyuma. Wayasna'ul fulka, akaanza sasa, sharaa fi sanaati alfulk, akaanza kutengeneza jahazi. Hapo pia kuna mtihani mwingine sasa. Wa kullama marra alayhi mala'un min qaumihi sakhiru minhu, kila wanapopita karibu na yeye wakawa wanamfanyia shere. Haya, angalieni huyu siku za nyuma alikuwa amedai ni mtume, sasa amekuwa ni seremala. Huyu alikuwa ni mtume, sasa ile kazi ya utume imemshinda, amekuja sasa kuingia katika kazi ya kutengeneza jahazi na mambo ya mbao, tena wapi na wapi. Wale hawajui, wameanza kumfanyia shere. Na hutokea namna hiyo, ukiwa kumefanya kazi fulani, mara uonekane hiyo umeacha, umeenda kufanya nyingine, wewe hiyo imekushinda, sasa wazungu unakimbilia kazi nyingine. Shere. Nabii Nuh alayhi salam akawa na yeye taban anajibu maneno yao akiwaambia, qala in taskharu minna fa inna naskharu minkum kama taskharun, ikiwa mutatufanyia shere sisi, yani yeye na waumini manake, fa inna naskharu minkum, na sisi iko siku tutawafanyia shere, kama taskharuna, kama mnavyotufanyia shere leo, bado siku. Nabii Nuh alayhi salam akaishi miaka 10 katika shere ya kuambiwa yeye sasa amekuwa ni mseremala, si mtume tena. Ashaambiwa hakuna kulingania tena, ile kazi ishasimama pale, khalas, hakuna wa kuamini tena, wewe tengeneza jahazi tu. Nabii Nuh ashakuwa na yakini kwamba hii jahazi ni ishara ya kwamba kuna adhabu imekaribia siku zake, lakini adhabu hiyo siku yake ni lini haijajulikana. Lakini hii jahazi kazi yake ni kuangamiza watu. Vipi? Wakaendelea kumfanyia shere, wengine wanamwambia sasa, na hii jahazi sawa umetengeneza, baada ya kutengeneza kuna maji hapa, kuna bahari karibu, hili jahazi kwanza lilivyokuwa kubwa litapelekwa vipi kwenye maji? Yani ni kama mtu atoke aende sehemu za bara huko, hakuna mto, hakuna lake, hakuna ziwa, hakuna bahari, atengeneze jahazi kubwa. Kwa ulimwengu wa sasa utamwambia yeye, si kuna kitu itakuja kubeba, si gari, kuna gari special ya kubeba maboti kupeleka baharini. Siku hizo hakuna cha kubebea, ni jangwa, hakuna maji, hakuna chochote. Yani taban kunayo maji ya kunywa, lakini hakuna bahari karibu. Na ulama wanasema ilikuwa ni sehemu ya Iraq, sehemu ya Mosul. Mosul ni kuna mji karibu na Turkia, yani Turkey na Iraq, karibu na mipaka yao, ndio sehemu inayopatikana Mosul. Mosul ni mji katika sehemu ya Iraq ambayo iko katika mipaka ya Turkey. Hii kisa kimetokea kule. Nabii Nuh alayhi salam akaendelea kutengeneza, kisha akaendelea kuambia fasawfa ta'lamuna man yatihi adhabun yukhzihi wa yuhillu alayhi adhabun muqim, mutakuja kujua. Fasawfa, na ulama wanasema ametumia saufa kwa sababu ule muda alikuwa ni mrefu kidogo, mpaka jahazi ndo inaanza sasa, miaka 10 tena baada ya hapo ndo jahazi itafanya kazi yake. Akawaambia mutakuja kujua nani ambaye atapatikana na adhabu ya kumfedhehesha na kumkhizi na akawa ni mwenye kuteremkiwa na adhabu ya milele, mutakuja kujua. Tayib, Mwenyezi Mungu akaeleza sasa, muda umepita, miaka imepita, Nabii Nuh ashatengeneza jahazi. Baada ya kutengeneza jahazi na ikakamilika, tayib, Nabii Nuh atajuaje kama leo ndio siku ya adhabu? Jahazi itahitaji maji, adhabu. Hata yeye kuna baadhi ya mambo yalikuwa hajui maji yatatoka wapi, lakini ya kugharikishwa watu. Mola ashamwambia innahum mughraqun, lakini wapi watagharikishwa? Hatta idha jaa amruna, Mola anasema mpaka ilipokuja amri yetu. Sasa amri ya adhabu ilipokuja amri yetu, wafara tanur, tanuri ikaanza kutoa maji ya kuchemka. Tanuri Ni sehemu ya kutengeneza mikate, na kawaida huwa haitoki maji pale, ni moto, sehemu ya moto. Mola amempatia Nabii Nuh ishara ya kwamba siku utakapoamka ukaona sehemu ya kutengenezwa mkate, tanuri imetoa maji, basi ujue siku hiyo ndio siku ya kuambia watu pandeni jahazi, ndio siku ya kuwakusanya wanyama kuwatia kwenye jahazi, maana hiyo ndio ishara ya maji. Kila kitu kina ishara. Hata siku za mvua pia wewe ukisikia kuna wadudu fulani wameanza kujitokeza, kwa wanaojua hali ya hewa wanakwambia wadudu hawa mara nyingi hutangulia mvua, baada ya wadudu hawa mara nyingi kuna mvua. Au wadudu wengine wakijitokeza unaambiwa hawa wakijitokeza baada yake mara nyingi kunakuwa na ukame. Si ghaibu wala si chochote, ni khibra, ni watu wamepeleleza wakajua hali hiyo, walipitia. Sasa Mola Subhanahu wa Ta'ala akamwambia hata idha jaa amruna wafara tanur, tanuri ikaanza kutoa maji ya kuchemka. Nabii Nuh akajua kwamba hapa ndo siku ya watu sasa wanatakiwa wapande kwenye jahazi. Qul nahmil fiha min kulli zawjayn, min kullin zawjayn ithnain, tukamwambia Nabii Nuh sasa beba watu watie. Qul nahmil fiha, tena sio alaiha, kwa sababu ile jahazi ilikuwa imetengenezwa kama nyumba ili waishi haswa pale ndani. Qul nahmil fiha, tukamwambia Nabii Nuh wabebe watu sasa watie ndani ya jahazi, sio juu ya jahazi, sio boti ya kawaida ya kukaa juu na kuangalia nje. La, ilikuwa ni siku ya mvua na ardhi kutoa maji kwa chini na mbingu kuteremsha maji. Sasa lazima jahazi iwe itazuia maji kwa chini na kwa juu pia, ndio ikatengenezwa kama nyumba na tabaka tatu. Nabii Nuh akaambiwa beba kila mnyama au kila kiumbe mbegu mbili, ya kiume na ya kike. Ulama wanatuambia Mwenyezi Mungu aliposema kullin, neno kullin lenyewe linajulisha umum, kila kitu, kisha ikatiwa na tanwin kullin, yani istighraq na ta'mim, yani kila sampuli ya wanyama, hakuna wanyama waliobakishwa, hata wale wanaodhuru pia wamebebwa. Unajua binadamu wanafikiria mara nyingine, kwa nini kuumbwa wanyama fulani ambao kazi yao ni kudhuru, kama nyoka mwenye sumu kwa mfano, kama nguruwe kwa mfano, tumeambiwa ni sumu na haliwi, kwa nini kuumbwa? Mwenyezi Mungu amemuumba kila kiumbe kwa kazi yake. Lau ingekuwa si nguruwe, basi ule uchafu unaoenea kwenye ardhi na mazingira kuharibika ingemaliza watu. Mwenyezi Mungu amemuumba nguruwe kula uchafu. Na pale Uislamu ulipoharamisha kuliwa nguruwe, jamani, nguruwe kazi yake ni kufagia ardhi na kula takataka. Sasa wewe umekosa mnyama wa kumla mpaka kwenda kumla nguruwe, na Mwenyezi Mungu amemuumba kwa sababu ya kula uchafu. Ndio utaona siku hizi maradhi mengi yamezuka kwa sababu ya, yani percentage kubwa ulimwengu, ulama wanasema wale wanaokula nyama ya nguruwe wanapatikana na maradhi mazito na makubwa kwa sababu ya uchafu uliokusanyika ndani ya nyama ya nguruwe. Mola amemuumba kazi yake ni kuokota okota uchafu na kufagia ardhi na kutengeneza mazingira. Sasa kila mnyama ana kazi yake, kina nyoka na wengineo. Kuna dawa ya binadamu ya kupoza maradhi fulani, asili yake ni sumu ya nyoka mathalan. Sasa unaona Mungu amekuwekea nyoka, ana kazi yake, kuna siku binadamu atamuhitaji katika afya yake. Kwa hiyo hakuna mnyama aliyeumbwa bila sababu au bila faida, hata kama atakuwa na sumu ya kukuua, lakini kuna na faida Mwenyezi Mungu amemuumbia na amemweka yule mnyama. Tayib, akabebwa wakabebwa sasa wale wanyama wote, akaambiwa min kullin zawjain ithnain wa ahlaka, na watu wako pia wachukue wale waliokuamini. 80 nafar, watu 80 tu. Na mpaka kijiji walichoenda kujitokeza kwenye jahazi kikaitwa qaryatu 80, kijiji cha watu 80. Maana ndo walianzia wao watu 80 baada ya tufani kumalizika na mafuriko kumalizika. Wa ahlaka illa man sabaqa alayhi alqawlu wa man amana wa ma amana ma'ahu illa qalil. Mwenyezi Mungu akamwambia chukua na watu wako pia, isipokuwa wale ambao neno la Mola lishatangulia kwao kwamba hawa hawatoamini wala hawatookoka.
Na wachukue pia wale walioamini pambali na watu wake wa nyumbani na walioamini pamoja na wewe. Wama amana ma'ahu illa qalil, hakuna walioamini pamoja na yeye isipokuwa watu wachache sana. Mwenyezi Mungu ametumia qalil kwa sababu miaka ukilinganisha miaka 950 na watu walioamini ni kama 0%. Ni wachache sana, ndo Qur'ani ikatumia walikuwa ni wachache sana waliomwamini. Wale wachache sasa ndo watakaobebwa, wale walikuwa wakifanyiwa shere na madharau. Wale mabwana waliwaambia nini Nuh? Ukitaka tukuamini kwanza wafukuze wale wanyonge kwanza, ndio tutakuja kukaa na wewe kukusikiza. Sasa hao wanyonge leo ndio watakaobebwa na jahazi. Kiongozi wa jahazi ni Mtume wa Mwenyezi Mungu, na jahazi imetengenezwa kwa ulinzi wa Mola Subhanahu wa Ta'ala na wahyi wa Mola. Leo sasa hawa wale wanyonge ndio wanaanza kupata sharaf ya iman, wakawa ni wenye kubebwa, wakatoka sasa wakawa ni wenye kuenda. Waqala arkabu fiha bismillahi majriha wa mursaha inna rabbi laghafurur rahim. Nabii Nuh akaanza kulingania watu wake na wanyama na kila kitu. Haya jamaa, irkabu fiha. Waqala irkabu fiha, na yeye ametumia hiyo hiyo irkabu fiha, hakuambia irkabu alaiha au irkabuha, aliwaambia irkabu fiha, ingieni sasa. Bismillahi majriha wa mursaha. Hili jahazi haitumii petroli, hakuna mafuta, hakuna gas, hakuna chochote cha kutumia mafuta ya kuendesha jahazi. Petroli yake ni bismillah, bismillahi majriha wa mursaha. Hili jahazi litaenda kwa jina la Mola Subhanahu wa Ta'ala na amri yake, na itakapokuja kusimama na kutua pia itasimama na kutua kwa bismillah peke yake, bimashiatillah. Hapo hakuna kuambiwa katengeneze, chimba ardhi utoe petroli, tia petroli, ngurumisha, wapi nahodha, wapi sijui nani, hakuna captain, hakuna yoyote. Ni Mwenyezi Mungu mwenyewe anapeleka ili jahazi. Sasa jahazi likaanza kutoa nanga, sasa laondoka sasa. Mvua ikaanza kunyesha, wa hiya tajri bihim fi mawjin kaljibal. Mwenyezi Mungu anasema hilo jahazi latembea kwenye mawimbi kama mawe, yani inavyotembea kwa spidi, na mawimbi yenyewe ilikuwa ni mawimbi kama majabali, kama milima. Ilikuwa ni jahazi la kiajabu na mawimbi pia ilikuwa ni ya maajabu. Wanada Nuhun ibnahu, Nuhu akaanza sasa kumuita mtoto wake. Inshallah kesho tutaangalia Nabii Nuh alipokuwa na huruma ya kibaba ya kumuita mtoto wake alipomuona yuaghariki hajapanda jahazi. Tutaangalia baba alimwambia nini mtoto wake na mtoto alimjibu nini baba. Insha Allahu taala kesho mababa na watoto wao pia wasikosekane hapa katika darasa, ili tuweze kusikia mazungumzo ya baba na mtoto wake katika wakati wa shida. Insha Allahu taala tutawachia nafasi Maulana.